Mchungaji wa kanisa la MGCT katika Manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, Leonard Scania, ameunga mkono juhudi za kamishna wa dawa za kulevya nchini DCEA Aretas Lyimo kwa kuendelea kudhibiti makundi mbalimbali yanayojihusisha na suala la madawa ya kulevya, hatua ambayo italinda nguvu kazi ya taifa. Mchungaji huyo ameyasema hayo kwenye ibada ya Jumapili ambapo ametumia siku hiyo kuonya vijana na watu wengine wenye tabia ya kujihusisha na madawa ya kulevya ikiwemo bangi, mirungi na matumizi mengine ya dawa hizo, huku akimtaka aendelee na msimamo huo ili kulikomboa taifa la Tanzania.
Neno la Mungu linasema tutii kila mamlaka iliyowekwa. Wakati anasema tutii kila mamlaka iliyowekwa, na kamishna huyu wa kudhibiti madawa ya kulevya sio amejiweka kwenye hicho kiti, hakuna, hajajiweka hapo, wala hakusema mimi nikaniwekeni niwe kamishna. Mungu alimchambua vizuri, akajua kabisa kwamba huyu anafaa kusimamia hapa. Kila eneo Mungu anapomweka mtu anaona anafaa kukaa kwenye eneo hilo. Kwa hiyo sasa ni muombe kamishna, kazi yake aliyoitiwa na Mungu, kazi yake aliyoitiwa na Mungu anaifahamu vyema, na kweli ameitiwa kazi ya kudhibiti madawa ya kulevya, na endelee kusimama tena kwa imani thabiti, kwa uaminifu, pasipo kuonea mtu aina yoyote. Lakini kwa kazi aliyopewa na Mungu ni kazi maalum sana, na hatuna budi sasa kutii mamlaka hiyo. Waandishi wa habari, kuna jambo ambalo nilikuwa nataka niseme ambalo naenda kumaliza nalo, ni kwamba vijana, wazee, watoto, lakini sana sana vijana, tuondokane na hali ya kujiingiza kwenye biashara za madawa, maana hili jambo ndilo jambo ambalo linatafuna ufahamu wa mtu, ndilo jambo linatafuna ufahamu wa vijana. Nguvu kazi ya vijana inapotea. Tunapohubiri wanasema kwamba tumechanganyikiwa, tunatafuta sadaka. Na kweli hili imekuwa kama vile tunatafuta sadaka, kwa sababu kuna wachungaji wameingia mle kutafuta fedha, kutafuta pesa, kutafuta hela. Kwa hiyo hata kama mtu anavuta bangi yeye akileta sadaka hamna shida. Hata kama anauza madawa ya kulevya akileta sadaka huyo basi hamna shida. Tena huyo ataitwa mshirika mzuri. Sasa hili mwandishi wa habari naomba lifike. Hata nchi yetu, hata serikali yetu inakataa hili jambo. Na si serikali tu, hata Mungu anapinga kabisa. Kwa sababu mwanzo wa madawa ndio mwanzo wa kuharibika kwa ufahamu wa mtu, ndio mwanzo wa kuharibika kwa akili, ndio mwanzo wa kupotea nguvu kazi. Mtu hawezi hata kufanya kazi, anatamani kwenda kukaba watu. Kwa hiyo tunapowahubiri habari njema, tunapoambia watu waokoke, kwa kweli waweze kulipokea hili.
Aidha, siku moja kabla ya ibada hiyo, mchungaji huyo ameipongeza Kahama TV kwa kurusha matangazo juu ya ukosefu wa eneo la kuabudia kutokana na eneo walilokuwa wameazima kuhitajika kwa mmiliki wake, jambo ambalo Kahama TV ilipaza sauti na hatimaye limepatikana eneo jingine kutoka kwa Msamaria mwema.
Kwanza ninamshukuru Mungu kwa ni eneo ambalo tumelipata kwa neema tu ya Mungu. Nafikiri muda mchache tulisema kwamba eneo tulilokuwa tunatumia lilichukuliwa na mwenye nalo. Kadiri ya vile ambavyo sasa tuliendelea kutafuta, basi Mungu ameweza kutupa neema hiyo, tumepata eneo. Lakini pia kwa kweli ninamshukuru sana Mungu. Lakini pia nawashukuru sana Kahama TV. Kahama TV toka tulivyopata hali ya kukoswa kiwanja waliweza kufika. Baada ya kufika tulifanya mazungumzo nao, tumefanya mazungumzo na Kahama TV. Nadhani toka tulivyofanya nao mazungumzo kwa kweli hatujamaliza hata muda wa wiki 2 na mpaka kupata taarifa za kuwa kiwanja mmepata. Hivyo kwanza mimi nawashukuru sana Kahama TV. Kwa kweli imekuwa ni TV ambayo imekuwa ikimulika mambo madogo madogo, si tu makubwa, hata yale mambo madogo madogo, hata makanisa madogo madogo ambayo yanaanzishwa, wamekuwa katika sehemu kubwa sana ya kuweza kuyafumbua, hata kuonesha hali halisi ya kwamba ni namna gani wanavyotoa msaada katika mkoa wetu wa Shinyanga, lakini pia katika wilaya yetu ya Kahama, katika manispaa yetu ya Kahama. Kwa kweli, kwa hilo mimi nawashukuru sana Kahama TV.
Nao waumini wa kanisa hilo wanazidi kuwaomba wasamaria wema wengine wanaojua dini waendelee kuwashika mkono ili wafanikiwe kuijenga nyumba ya Mungu.
Kwa majina yangu naitwa Tumaini Isaac, ni mtumishi wa Mungu, mwinjilisti. Naipiga kazi ya Mungu kama vile apendavyo. Maana ilikuwa sio tufike huku, ila ni kwa uwezo wa Mungu wetu kufika eneo hili. Kweli hapo awali, hapo mwanzo tulikuwa kuna sehemu tunatumika, tulikuwa tuna eneo tumeweka kazi ya Mungu pale, lakini mwenye eneo alikuwa akitupeleka vile apendavyo. Maana alihitaji fedha, fedha tukampa, lakini siku zilivyokuwa zinaenda na yeye akawa anatupeleka vile anavyotaka, lakini sio makubaliano yetu sisi awali. Lakini sisi hatukujali, maana kilichokuwa kimetupeleka pale ni kwa sababu kuifanya kazi ya Mungu. Lakini tukalia na Mungu, tukasema na Mungu, akawa ametuonyesha mahali pengine ambapo ni hapa, na sisi mpaka leo Jumapili ya leo tuko hapa. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza. Wanaotazama, wanaosikia, tunaomba sapoti yao, maana kuijenga kazi ya Mungu sio mtu mmoja tu.
Kwa jina naitwa Happiness Zakaria, nasali katika kanisa la MGCT Kahama. Mwanzo tulikuwa tunaabudia kwenye eneo la mtu, imetokea changamoto kidogo, ndo tukaamua kutafuta eneo ambalo ndo hapa. Tunajisikia amani na furaha pia. Tunahitaji mchango wao pia ili tuweze kutengeneza kanisa letu, pia tuweze kusimama kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Kwa sasa ibada zote zitaendelea kila Jumapili huko eneo la Izunya Nyamhela, mtaa wa Mhongolo katika manispa ya Kahama mkoani Shinyanga, badala ya mtaa wa Majengo Sokola. Nikiripoti kutoka eneo la Nyamhela katika manispa ya Kahama mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.